Nilipata taarifa ya tukio la nyumba kushika moto kuungua nikiwa kwenye kikao cha kawaida cha kata. Nilichotoka kwenye kikao nikaja moja kwa moja kwenye eneo la tukio na kuenda kuja kukuta kwamba bahati nzuri fire wameshafanikiwa kuzima moto tayari, chumba kimefunguliwa na kukuta miili ya watu wawili ambao ni mwanaume na mwanamke waliokuwa wamelala juu kama godoro na kuungua, ile godoro limeisha limeungua moto pamoja na wao kwa ujumla. Niseme tu kwamba tulikuta mwanaume ana kamba mikononi, kamba aina ya tambara au kitambaa kimefungwa mikononi, lakini yule mwanamke hata kama alikuwa amefungwa kamba haikuonekana kwa sababu pengine ilikatika kwa moto iliunguza, hatujui. Tetesi zinasema kwamba mpangaji wa chumba hiki ni mwanamke na si mwanaume, na si familia, si familia kwa maana mke na mume, ila inasadikiwa kwamba ni dada anaishi hapa, huwa anaweza kuwa wakati wote kaja na rafiki yake wa kiume au yeyote wa kike, na imekuwa ikionekana kwamba anakuja na watu, lakini wapangaji wapo wanasema hawajawahi kujua ni nani hasa mume wake au nani mhusika.
Kwa kweli taarifa kamili ambazo tumezipata sisi simu tumepata maeneo ya saa 3 na kama mimi diwani pata saa 3:30. Lakini inaonekana tukio la moto ndio tunalofahamu tunalosikia. Baada ya watu kuona moshi ndio waliweza kupiga simu. Asubuhi saa 3:30 na kuendelea, mida ya saa 3:30 na 4 ndio tumepata taarifa za simu. Sasa inaonekana ule moto nao ulikuwa mdogo, hata majirani hawakuweza kuona kilichotokea. Lakini niseme si short ya umeme kwa sababu nyumba haikuungua wala moto. Kilichoonyesha bana ni wale marehemu tayari waliungua. Sasa sijui kilichotokea kwa kweli. Kwa kifupi ambacho tumeweza kukishuhudia ndicho hicho.
Mnamo tarehe ya leo ambayo ni tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka huu 2017 majira ya saa 3 za asubuhi huko katika kijiji cha Elkiurei kata ya Kiranyi wilaya ya Arumeru. Nyumba inayomilikiwa na Bwana Anjuta Simon Msuya, huyu ni mkazi wa Dar es Salaam na pia hapa jijini Arusha anakaa kibanda cha maziwa. Iliwaka moto na kuteketeza hiyo nyumba pamoja na watu wawili waliokuwemo katika nyumba hiyo walipoteza maisha. Moja amefahamika kwa jina la Maureen Urio, huyu ni Mchaga na umri wa miaka 32 na ni mfanyabiashara ya saluni. Na pia umepatikana mwili wa mwanaume ambaye naye ameungua moto na kufariki dunia. Katika uchunguzi wa awali tumemkuta akiwa amefungwa mikono na miguu ili kuweza aidha kudhibitiwa ili asiweze kutoka na hatimaye kuteketea. Kwa hiyo ni kwamba tukio hilo hili limesababishwa na watu na tumeanza uchunguzi kuweza kuwabaini wote waliohusika na kuwakamata.